Huu na wala usio wa msimu huu, kwa sababu huu ni mwaka wa pili, tunauingia mwaka wa tatu wa kimafanikio, tunaenda kuchukua ubingwa wa tatu wa ligi kuu Tanzania bara, tutaenda kuchukua tena ubingwa wa tatu wa FA ya Tanzania, kwa sababu yule kashakimbia na tulipanga labda tutawanye magoli kwenye FA tupige 5 tena, na kwenye ligi tukipiga 5 zinakuwa na zile 5 zinakuwa 15 kwenye msimu mmoja, lakini kwa sababu wamekimbia kwenye FA, basi kwenye huu mchezo wa tarehe 20 tuna makadirio kabisa ya kutimiza zile goli 10 na hizi 5 ambazo tuliwapiga raundi ya kwanza ziwe goli 15. Yaani hakuna walichokikwepa. Baada ya kutawanya magoli watakutana nayo kwenye mechi moja. Umenielewa vizuri Pablo Almasi? Yaani badala ya kutawanya magoli sisi tutayaweka kwenye mechi moja, lakini kwa uwezo wa timu yao nikiangalia na waonea huruma sana sana. Sio eneo la goalkeeping, halina quality goalkeeper mpaka sasa hivi. Eneo la center half back, yani sioni, yani nikimuona namuona Inonga peke yake ndo ambaye kidogo anakaribia kuwa hata Gift Fred. Yani kidogo anakaribia kuwa Gift Fred, lakini simuoni Inonga mwenye quality ya Dickson Job, simuoni Inonga mwenye quality ya Bakari Nondo, simuoni Inonga mwenye quality ya Ibrahim Bacca. Yani hiyo sioni. Nikienda kwenye flanks zao za kulia na kushoto, Shomari Majajioni, yule Israel Mwenda, yani kwa yao kwasi, kwa Kibwana wagusi. Ukiangalia huku kwa Lomalisa Mutambala, ukimwangalia Shabalala, Maji ya Jioni, yani hawagusi. Ili watengeneze timu iliyo bora ya kuja kuwa washindani, labda watengeneze kwanza timu ya kumfunga Mashujaa. Wakiweza kumfunga Mashujaa wanaweza kawa timu shindani ya kugombania hata nafasi ya pili msimu ujao. Lakini kwa sasa hivi tena timu badala ya kuirekebisha wamezidi kuibomoa, manake pale mbele kidogo walikuwa shampata Jean Baleke na Moses Phiri, wangeweza kuchanganya changanya na kuwasaidia kwenye magoli magoli kidogo, wangeweza kushika hata hiyo nafasi ya pili, lakini kwa namna ambavyo wamewapata hao kina Freddy funga funga, yani mpaka mtu apate nafasi 10 ndio moja ya offside afunge, yani ni jambo la kusikitisha kidogo. Kwa hiyo ndugu zetu wanatia huruma, wako hoi taabani, na sisi wananchi kwa namna ambavyo tunaboresha timu yetu, kuna kitu kikubwa sana tutafanya mwakani kwenye mashindano ya kimataifa. Huku ndani huku utawala wetu utadumu kwa zaidi ya miaka 20.
Godi, nje ya kuwa shabiki wa klabu ya Yanga, pia ni mdau wa soka, unafahamu namna ambavyo kuna situation klabu inapitia. Sasa baadhi ya mashabiki wa Simba wanapitia kwenye tabu kidogo, ni kama wanatengwa, wanapata ghadhabu kidogo kutoka kwenye uongozi. Kwa mfano umesikia issue za GB na comment yako ni ipi kwa mashabiki ambao wanakuwa labda wanaongea ukweli, whether pia klabu kama
Alwatan, kwanza niwaambie kitu kimoja. Kama nilivyosema kwenye ile aya ambayo Sheikh amesema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuwa umeingia, Sheikh Alwatan atanisahihisha. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuwa umeingia, yani wewe unapaswa kuwa mwenye faida, sio mwenye hasara. Yani ukiwa mwenye hasara, yani wewe dhambi zako hazijafutwa na hujapata thawabu, wewe umepata hasara. Yani hiyo kaisema Mtume. Lakini kama unataka kupata faida, ina maana mwezi ukiingia na ukiondoka wewe umepata faida. Kwenye mlango wa moto ule wa Jahannam jina lako lifutwe. Hii Yanga iko Tanzania. Hii Yanga iko Tanzania. Kama kuna Mtanzania ambaye sio shabiki wa Yanga, huyu amepata hasara. Yani huyu amepata hasara. Kwa sababu kama Yanga inaenda kuzindua tawi South Africa, yani Msauzi anakuwa Yanga, Yanga wanaenda kuzindua tawi Lubumbashi, Mkongomani anakuwa Yanga, yani Yanga lialia. Lusaka, mmejionea mashabiki wa Yanga Lusaka, nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari. Wana Yanga wanaenda South Africa, Lusaka wamekutana na Yanga, wana Yanga wenzao wamechukua kadi za wanachama. Wana Yanga wako Marekani wanachukua kadi za wanachama za Yanga Afrika. Marekani hakuna timu, si kuna Inter Miami pale anacheza Lionel Messi, lakini kuna tawi la Yanga Marekani. Hivi wewe ni Mtanzania, sijui ni Mtanzania wa aina gani ambaye wewe sio Yanga? Yaani Yanga ipo alafu wewe unashabikia timu zingine ambazo zinakupa maumivu. Ni umepata hasara kama yule ambaye mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia alafu yeye hajafutiwa madhambi wala hajapata thawabu. Yaani wewe, mimi sikutofautishi na yule aliyepata hasara wakati mwezi umepita wa Ramadhani au kwa lazima, yaani yeye kabaki empty. Alafu Yanga iko Tanzania, wewe sio shabiki wa Yanga, unabaki unateseka. Kwa hiyo kwanza ushauri wangu namba moja, GB 64, Mchome na mashabiki wengine wa Madunduka wanapaswa kuamka, kwa sababu Yanga ndo tayari, kama ni jua ulikuwa unasikia linachomoza, tayari limeshachomoza na bahari ina mwanga yote. Kwa hiyo inachosubiriwa ni hii nchi kavu ambayo inahitaji kupata mwanga. Yanga inaenda kuwa timu kubwa sana duniani, kubwa sana duniani. Chance ndio hii, yani wakati tunaendelea kukusanya mataifa ya watu, na wewe kama Mtanzania fanya maamuzi yako mapema. Kama unachelewa, manake kuwa Yanga sio ghali. Yani wewe kuwa Yanga ni maamuzi yako, kadi yako ya wana sio ghali.
Mbona kama safina sasa
Yanga ni kadi yako ya wanachama, si ndio shekhe? Yani hii kadi ya Yanga ni shilingi 29,000. Kuilipia kwa mwaka ni shilingi 24,000 ukishakuwa nayo. Kwa mwezi ina maana ni shilingi 2,000. Tayari umeshakuwa mwana Yanga, wewe una kadi yako ya wanachama, ni mwanachama mwenzetu, chukua jezi yako, tinga, tuko pamoja na wewe. Sasa kwa nini uteseke uanze kuishi kwenye vitisho? Yaani kwa mfano GB anapowaambia madunduka wenzie kwamba uongozi una matatizo, kwani ni uongo? Uongozi ule uko sawa? Yaani kwa mfano wewe ukiwaangalia viongozi wa Madunduka, mtajie kiongozi gani wa Kolo unayemuona wewe mzima 100% huyu hana mashaka. Mimi nikutajie mashaka yake.
Mangungu.
Huyo ni mwenyekiti, alistahili kwenda hata kwenye tuzo za mashindano ya Afrika. Hakujua cheo chake, akabaki akamkabidhi try again. Huyo ni mzima?
Mo Dewji.
Huyo ni tajiri. Timu inalalamikiwa hailipi mishahara sasa hivi, wanahangaika hawana pesa, na anasifika kwamba ndo tajiri namba 1 Tanzania, si ndio? Timu yake inakosaje fedha za kuwalipa watu? Unashindwaje kusajili quality player, unaenda kumsajili Fred Funga Funga, sijui Pa Omar Jobe ambao unaambiwa Mwananyamala anapatikana, Vingunguti anapatikana. Huyo tajiri ni mzima?
Try again.
Huyo ndo matatizo kabisa kwenye dunia, sijawahi kuona mtu matatizo kama huyo. Huyo bwana alialikwa na tawi moja la madunduka wa bungeni. Kuna pale bungeni kuna madunduka wengine wapo kwenye lile bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani mule ndani madunduka nayo yamo. Wanatawi lao wakawaalika madunduka wenzao, alafu Try Again akaenda kusema kwamba kwa sababu Yanga alikuwa mshindi wa pili kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Si unanielewa, kombe la shirikisho barani Afrika. Wakavaa medali ya kafu, wakatamba Yanga kuwa mshindi wa pili, na wao wanapaswa kutamba kushika nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara. Hamkumsikia hiyo kauli? Sasa hivi level ya ligi kuu Tanzania bara nafasi ya pili na level ya kombe la shirikisho barani Afrika zinalingana? Huyo ni kiongozi anazungumza maneno hayo mbele za watu, mbele ya hadhara, alafu waliokuwa kwenye hiyo hadhara ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni wa upande wa madunduka, ila kwa sababu walikutana na madunduka wenzao ndio udunduka ukakamilika. Kiongozi gani mwingine unamuona mzima?
Tumalize basi na sio bado sio Imani Kajula.
Semaji lao sio Imani Kajula? Huyu si ndiye ambaye aliwaambia kwamba WhatsApp na kibegi ndio mafanikio kwa klabu ya mpira wa miguu? Sasa huyu ni mzima, yani huyu amefocus kwenye biashara zaidi kuliko klabu kupata mafanikio. Yani huyu tunamlinganisha na sijui niseme yule Dan Levy wa Tottenham, yani mtu ambaye anawaza biashara kuliko timu kupata mafanikio. Hivi vilabu havikuanzishwa kwa ajili ya grupu la WhatsApp wala halikuanzishwa kwa ajili ya kibegi kupanda mlima Kilimanjaro. Yale yalikuwa ni matatizo, na ni matatizo ambayo tena mimi niwaambie, chanzo cha madunduka kuwa hoi taabani ni huyo Imani Kajula. Yani huyo mnayemuona CEO wa madunduka wa sasa hivi, yani huyo ndo anazidi kuichinja Simba. Yani Simba inazidi kutokomea kwenye hali mbaya. Huyo ni chanzo, hayuko na focus kubwa ya timu kupata matokeo, kuchukua kombe, kama timu kufanya biashara, sijui WhatsApp haiwezi kuwa mafanikio. Huyo ni kiongozi wa hovyo kabisa.
Sasa mbona umemgusia semaji?
Semaji, hivi katika watu wa hovyo duniani kuna mtu wa hovyo kama semaji la madunduka? Shekhe, wewe una mtoto wako, mimi nina mtoto wangu. Mimi nipate msiba, mathalan nasemea mfano, nyumbani nimefiwa na mtoto wangu, na wewe upate msiba nyumbani kwako umefiwa na mtoto wako, alafu wewe ufurahi kufiwa kwa mtoto wangu mimi, wakati na wewe una msiba wa mtoto wako. Yaani wewe mtoto wako alivyofariki wewe uumii. Semaji la madunduka linatua airport, katoka kula chuma mbili Misri, timu ina mechi kuhusu Mungu. Lakini Alwatani ni mmoja mfano wa mashabiki wa kuigwa duniani.
Yani hii inazungumza dunia nzima, kwa sababu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa na michezo ya Yanga inacheza, Simba ilikuwa inacheza, lakini Alwatani hakuwa mbele ya kamera kuizungumzia Yanga, kujishughulisha kabisa na mpira. Alijua kwamba huu ni muda wa kumtumikia Mwenyezi Mungu na akamtumikia Mwenyezi Mungu. Baada ya kumaliza ibada ya funga, sasa amerudi katika maisha yale mengine ambayo Mwenyezi Mungu sasa amesema hii miezi 11 endeleeni na mambo mengine, lakini muwe na Mwenyezi Mungu pamoja, ila ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani muwe karibu zaidi na ibada, kwa sababu malipo ya ibada katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni makubwa. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umefanya ibada kwa kiwango kikubwa, ina maana Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu, lakini pia anapunguza madhambi yako. Kwenye aya za Sheikh wangu hapa kuna aya moja ambayo huwa inanitokea mara kwa mara, yani yule ambaye mwezi mtukufu wa Ramadhani utamkuta na mwezi ukaondoka akawa hajapata yani faida ya kuondoa madhambi yake, hajapata faida ya kuongeza thawabu zake, huyo mtu atakuwa amepata hasara. Sasa Alwatani ametuonyesha mfano, na sisi kama wana Young Africans, kama mimi shabiki kindakindaki, hili mimi nimelibeba mazima, na mfungo utakaofuatia na kuendelea nitakuwa kama Alwatani kazi kazi. Hili limefika.
Pengine kama unavyosikia Alwatan amegusia kwamba leo ni siku maalum kabisa na Young Africans anashusha karata yake katika kombe la CRDB Azam Confederation. Tugusie machache baada ya mtani wako kuwa eliminated siku ya jana dhidi ya Mashujaa.
Kwanza Idi imeingia wakati mwafaka. Yaani Idi imekuja kwa ajili ya wananchi, Idi imekuja kwa ajili ya watu kufurahi. Na mpaka sasa mnaona kwenye ardhi ya Tanzania watu ambao wana furaha na wana amani ni wanayanga. Yaani wale wenzetu madunduka upande wa pili hali yao ni taabani. Yaani hiyo furaha hawawezi kuwa nayo kwa sababu kabla ya Idi kulikuwa na sikukuu ya Pasaka hapa nyuma ya Pasaka, si ndio? Katika ile Ijumaa kuu ya kwenda kwenye Pasaka, madunduka walipigwa na National Ahli Dar es Salaam chuma moja, ambapo hawakuwahi kufungwa na National hapa kirahisi rahisi, lakini ndani ya hivi karibuni walipigwa wakaharibiwa sherehe ya Pasaka. Lakini wananchi wakaendelea kutunza furaha za wanayanga kwa kwenda kutoa sare na Mamelodi Sundowns ambao walipewa credit kubwa sana kushinda kwenye ule mchezo. Pasaka ikaenda vizuri kwa wanayanga, lakini imekuja tena Yaumul Eid, Eid al-Fitr. Madunduka wamecheza jana wakati mwezi unatakiwa kuandama na Kigoma jua linachelewa kidogo kwenye kuzama, kwa hiyo madunduka wakala chuma, wakapoteza furaha tena ya kuangalia mwezi, mwandamo wa mwezi, kupata Eid al-Fitr.
It's not a game, it's a rage thing.